Rais wa Urusi Vladimir Putin ameahidi kuliunga mkono ipasavyo bara la Afrika, ikiwa ni pamoja na mapambano dhidi ya ugaidi na itikadi kali. Hotuba hiyo imesomwa katika mkutano wa kilele katika eneo la mapumziko la Bahari Nyeusi huko Sochi na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov kwa viongozi wa Afrika. Serikali kadhaa za Kiafrika zimevunja uhusiano na washirika wa muda mrefu wa Magharibi na wanatafuta msaada kwa Moscow katika kukabiliana na masuala mbalimbali. Zaidi na Florian Kaijage.
Wakati wa mkutano huo, waziri wa mambo ya nje wa Burkina Faso Karamoko Jean-Marie Traore amesema Urusi ni mshirika wa kimataifa anayefaa zaidi kuliko Ufaransa ambaye aliitawala nchi hiyo. Ni maoni ambayo yameungwa mkono na nchi nyingine kadhaa kutoka Afrika. Karamoko amesema pamoja na ushirikiano wa kijeshi, nchi yake ina mikakati mipya kuhusu miradi mingine ya pamoja katika sekta ya nishati, mawasiliano, teknolojia na madini. Wapiganaji mamluki wa Wagner ambao sasa wamebadilishwa jina chini ya bendera ya Africa Corps na Wizara ya Ulinzi ya Urusi wamekuwa ni chaguo bora kwa viongozi wa kijeshi wa nchi za Burkina Faso, Mali na Niger ambao waliamuru wanajeshi wa Ufaransa na Umoja wa Mataifa kuondoka katika nchi zao. Usaidizi wa Urusi mara nyingi, badala ya kupata malighafi, pia unakuja na ahadi kwamba hakutakuwa na kuingilia mambo ya ndani ya nchi hizo au masharti na maelekezo ya jinsi ya kuendesha uchaguzi wao. Hata hivyo, safari za kijeshi za Urusi kwenda Burkina Faso, Mali na Niger zimesaidia kuwalinda viongozi wa kijeshi, lakini zimeshindwa kupata maendeleo makubwa katika vita dhidi ya wanamgambo wa Kiislamu. Ikulu ya Kremlin inapambana kuendelea kupata uungwaji mkono kutoka kwa marafiki hao wapya, huku msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Maria Zakharova akisema mkutano huo umekatiza matumaini ya Magharibi ya kutengwa kwa Urusi. Miaka 5 iliyopita, Rais wa Urusi Vladimir Putin aliahidi kufanya biashara kwa kiwango cha juu kabisa na bara la Afrika. Hata hivyo, jambo hilo bado halijatekelezwa kwa vitendo, lakini ni dhahiri kuwa ushawishi wa Urusi barani Afrika umeongezeka.
Ni Florian Kaijage. Mashambulizi ya Israel kaskazini mwa Lebanon na Gaza yamewaua makumi ya watu wakiwemo watoto. Wizara ya afya ya Lebanon imesema takriban watu 23 wakiwemo watoto 7 waliuawa siku ya Jumapili huko Almaty jirani na Byblos kaskazini mwa mji mkuu Beirut. Kaskazini mwa Gaza, shirika la ulinzi wa raia limesema takriban watu 30 waliuawa katika mashambulizi ya Israel dhidi ya nyumba mbili katika eneo lililozingirwa. Zaidi na David Nkya.
Taarifa zinasema kwamba shambulizi la kwanza mapema siku ya Jumapili linatajwa kulenga nyumba moja huko Jabalia na kuua takriban watu 25 wakiwemo watoto 13 na kujeruhi wengine zaidi ya 30. Taarifa hiyo inaongeza kwamba wengine watano waliuawa katika kitongoji cha Sabra katika jiji la Gaza na wengine bado hawajulikani walipo. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limesema kwamba Hezbollah ilikuwa imehifadhi silaha katika eneo hilo na walikuwa wanafanya kazi kutoka katika jengo hilo. Kwa upande wake, waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, amesema kwamba nchi yake tayari imeishinda Hezbollah.
אנחנו ניצחנו את החיזבאללה.
Sasa ni kazi yetu kuendelea kuweka shinikizo ili kuleta matunda ya ushindi huo kwa asilimia kubwa zaidi na ya uhakika. Israel haina nia ya kuingilia siasa za ndani za Lebanon, lakini tunatumai muungano wa kimataifa ungetumia fursa hii kisiasa na kwamba Lebanon itaungana na nchi nyingine katika kurekebisha uhusiano na Israel. Lakini kwa sasa ushindi umepatikana na bila shaka Hezbollah itasambaratika kabisa.
שינוי המצב הביטחוני בלבנון.
Kwa mujibu wa mamlaka nchini Lebanon, tangu kuongezeka kwa mzozo kati ya Israel na Hezbollah wiki 7 zilizopita, takriban watu 3180 wameuawa huku zaidi ya 14,000 wakijeruhiwa vibaya na zaidi ya milioni 1.2 wameyakimbia makazi yao kote nchini humo.
Ni taarifa yake David Nkya. Mamia ya wagombea wa vyama vya upinzani katika uchaguzi wa serikali za mitaa uliopangwa kufanyika mwishoni mwa mwezi huu wa Novemba wameenguliwa kushiriki uchaguzi huo. Chama cha ACT Wazalendo kimeripoti takriban asilimia 60 ya wagombea wake kuenguliwa kushiriki uchaguzi kwa sababu walizozitaja kuwa ni kukosa msingi wa kisheria na kanuni. Kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi, Ijumaa Novemba 8 ilikuwa siku ya uteuzi wa wagombea waliojitokeza kuwania nafasi mbalimbali za uchaguzi huo. Hata hivyo, wagombea wa vyama vya upinzani pekee ndio wanaoarifiwa kuenguliwa kwa sababu za kukiuka utaratibu ama kukosa vigezo mbalimbali. Sammy Awami ameandaa taarifa ifuatayo.
Chama kikuu cha upinzani nchini Chadema kinasema bado kinaendelea kupata orodha kamili ya walioenguliwa. Hata hivyo, tawi lake la wilayani Kilosa mkoa wa Morogoro pekee limeripoti wagombea zaidi ya 200 kuwa wameenguliwa. John Mrema ni mkurugenzi wa mawasiliano wa Chadema.
Kwa kweli hali ni mbaya, kwa sababu bado wameendelea kuengua wagombea wetu kinyume kabisa na kanuni. Watu wanaitwa usiku, wanatoa barua kwamba wameenguliwa. Sasa wanaenguliwa nje ya muda ule wa uteuzi, hawajawekewa mapingamizi, lakini wasimamizi wanawaengua.
Chama cha ACT Wazalendo kimewalaumu wasimamizi wa uchaguzi kwa kile walichokiita kwamba wamewaondoa wagombea wao katika majimbo yanayojulikana kuwa ni ngome yao. Esther Thomas ni naibu katibu mkuu wa ACT Wazalendo Tanzania Bara.
Wamefanya mapping ya kuangalia huyu ana uwezo, huyu hana, lakini haimaanishi kwamba walioteuliwa pia kwamba hawawezi kushinda, hapana. Ila kwenye strong zone hasa ndo imeathirika pakubwa kuliko sehemu zingine.
Hizi strong zone ni kama zipi vile?
Tuko mahali nyingi, kwa mfano tu ukitazama Tunduru ambako ni jimbo la katibu wetu mkuu, Tunduru Kaskazini wameengua wanachama karibia 69 na wameteua 23 tu. Kigoma mjini waliengua wagombea 63 wote na waliteua wagombea watano.
Chadema inasema wapo wagombea wengine kutoka jimbo la Buhigwe mkoani Kigoma ambao si tu wameenguliwa kushiriki uchaguzi bali pia wameshutumiwa kutokuwa raia.
Fikiria msimamizi wa uchaguzi anaengua wagombea, anasema Chadema hakijasajiliwa. Ndio sababu anaandika kwenye fomu chama kilichomdhamini hakijasajiliwa.
Mwishoni mwa wiki iliyopita, waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa alivikumbusha vyama vya siasa, wagombea na wadau wengine wa uchaguzi kwamba mhusika yeyote asiyeridhika na utaratibu za uchaguzi ana haki ya kukata rufaa.
Uchaguzi huu ni sheria, hivyo kwa mtu yoyote ambaye ana malalamiko ni vyema akajikita katika kufuata sheria, kufuata kanuni. Kanuni zetu na sheria zetu hazijaacha ombwe kutokana na jambo lolote linaloweza kuibuka kutokana na uchaguzi huu. Wanawasilisha pingamizi lao kwa njia sahihi na kwa wakati.
Hata hivyo, vyama vyote viwili Chadema na ACT Wazalendo wamesisitiza kwamba hawatajitoa katika uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na malalamiko ya dhuluma wanazotendewa wagombea wao.
Uchaguzi huu hatutajitoa kwa sababu wanachotafuta ni kutuchokoza, ni kujaribu kutafuta kutupa sababu tuseme tunasusa. Tumeshasema hatutasusa hata tukibaki na kijiji kimoja.